Mwili wako unausikiaje?
Kwa sasa hivi naendelea vizuri.
Utaweka humu, utatupa kwenye dustbin. Kitu gani unaweza ukaniambia?
Nitakupigia baadaye kidogo. Yaani kwa sasa hivi
Unachoweza kuniambia?
mimi nimekuwa na mabadiliko kidogo. Kwa mara ya kwanza baada ya kuanza dawa nilijikuta kwamba mwili wangu unakuwa mwepesi. Nadhani wiki iliyopita nilielezea, nikakuta kwamba mwili wangu unakuwa una mabadiliko. Jinsi nilivyokuwa mwanzo sivyo nilivyo sasa hivi. Lakini pia ninavyoendelea na zile dawa, ina maana napata choo kikubwa mara kwa mara. Sasa sijaelewa hapo, sijui ni katika kuboresha mwili, sijajua.
Kabla ilikuwa vipi na baada iko vipi?
Yaani kabla ilikuwa
Wiki ya kwanza labda umeizungumzia, tuzungumzie sasa tofauti ya wiki ya kwanza na wiki ya pili ambayo sasa tumekutana kwa wiki ya pili sasa.
ndio
Ndani ya hizi siku ni 7 8 ambazo unaziona zimetimiza wiki ya pili.
ni saba, ni saba.
Ni 7.
Ina maana leo nimeanza ya 8.
Leo ni siku ya 8. Ina maana jana ilikuwa siku ya 7.
Kwa sababu ile ya kwanza, wiki ya kwanza nilikuja ilikuwa ni siku ya 6.
Siku 6.
Ilikuwa ni siku ya siku 6. Kwa hiyo kwa leo kaniambia kakae siku 7 alafu uje.
Tuzungumzie sasa siku 7 ambazo kwambia uzitimie siku 7. Katika mwili wako zina sura gani au zina maelezo gani au zina picha gani siku 7?
Sijaona mabadiliko makubwa.
Hayo madogo tu yazungumzia hayo.
Ila tu tofauti nilizozipata ni kwamba naenda, yani kwa mfano naweza nikapata haja kubwa mara mbili, wakati ilikuwa mimi naweza nikakaa siku moja, siku ya pili nikapata haja. Lakini kwa sasa naweza nikaenda mara mbili kwa siku. Ni hilo tu. Sina mabadiliko mengine.
Kuna mabadiliko mengine. Kwa hiyo badiliko ulilopata ni ile kupata angalau mara mbili, lakini nafikiri na mwili utakuwa mwepesi kwa sababu mwili unakuwa mwepesi.
Ni kweli. Kweli. Mabadiliko ni hayo. Yaani naona ninavyoelekea, sijui labda tulichanganya na msongo wa mawazo napo ikizidi sana.
Unasumbuliwa na mawazo gani?
Mimi changamoto zangu ni kwamba ni huyu tu mwenzangu.
Kwa mawazo yako ni ya mheshimiwa.
Kwa sababu yeye alikuwa pamoja ni yeye mwenyewe ndo aliyechangia sana kwa asilimia zote kunisababishia matatizo, lakini hakurudisha upendo wa kutosha. Sisi tuko wawili, mimi ni bi mkubwa, nina mwenzangu. Sasa
Kwa upendo uko kwa bi mdogo.
kwa sababu sijajua
Kwa nini hauko kwako, uko kwake? Kwa nini upendo hauko kwako, uko kwake?
hiyo siri ya moyo wake.
Siri ya moyo wake.
Siri ya moyo wake.
Siri ya moyo wako, unafikiri kosa ni la bi mdogo au la bi mkubwa?
Sisi hatuna makosa.
Mimi nakuuliza wewe, nakuuliza mimi, simuulizi bibi mdogo wala mumeo, nakuuliza wewe. Kosa unafikiri liko wapi? Mimi nafikiri kosa liko kwako au?
Inawezekana.
Ulishawahi kujitathmini ukasema ngoja nijikague, wapi nakosea katika kila sekta katika safari ya maisha yako? Siku moja labda umekaa nyumbani au umekaa labda sehemu yote tu ambapo uko free, hauna vurugu vurugu, ukapata nafasi ya kutafakari udhaifu wako ni upi ambao unaweza kumfanya mtu mmoja awaze kwingine kuliko sehemu nyingine?
Nilikuazika
Na ulikuazika
sana yani, na sidhani kama nitakuja kumsamehe, sijui, ila mimi naweza nikasema tu kwamba nilimsamehe, lakini yeye
Udhani unaweza kumsamehe, lakini ulimsamehe nini na kingine kipi ambacho hutoweza kumsamehe?
Hajakiri udhaifu wake.
Wewe udhaifu wako umeweka wazi.
Wa kwangu mimi nao.
Udhaifu wako ni upi?
Nilimchukia.
Ah, ulimchukia.
Nilimchukia.
Kwa nini ukumuelimisha? Kwa nini ukumuonesha mapungufu yake? Kwa nini ukuyarekebisha mapungufu yake? Kwa nini ulikwenda moja kwa moja kwenye kumchukia?
Niseme tu dokta, iko hivi. Mimi yeye amenichumbia, si ndio? Sijawahi kumfahamu mwanaume wa aina yoyote. Akaniweka ndani kama mke halali. Tumefunga ndoa. Tunaendelea na maisha. Lakini ndani ya maisha yetu tunaendelea nayo, yeye akatoka nje. Pasipo mimi Kufahamu.
kujua.
Baadaye nikaja nikawa nimejua baada ya kuwa nimesikia, kwa sababu maneno ya hapa na pale ya kibinadamu
hayakosi.
Kwa hiyo nikawa nimeyapata, namuuliza akawa anakataa. Ananiambia usiishi kama remote. Nisikilize mimi, haya maneno sio ya kweli. Baadaye nikaja nikisikia tayari wameshazaliwa watoto. Naomba watoto, akaniletea watoto. Sawa. Nikayaweka sawa mimi, nikasawazisha kumfahamu yule mwenye watoto. Tukaungana tukawa familia ya watu watatu. Nikamueleza, nikamwambia sasa tulia. Maisha ya kidunia hayako vizuri. Akaniambia mimi nimetulia, labda wewe tu. Sawa. Mimi nimetulia. Mimi na matumaini yangu najua niko na mwenzangu tuko wawili. Lakini mwisho wa siku akaja akaumwa yeye. Ameumwa. Inakuja kugundulika ni TB. Na pia ana maambukizi ya HIV. Mimi sijawahi kumjua mwanaume zaidi yake yeye. Kupokea ilikuwa vigumu. Ndio chanzo cha mimi kutengeneza chuki juu yake. Kiukweli iko hivyo. Kwa hiyo sasa inakuja mimi nimepata, nadhani kwamba kuna baadhi ya watu ambao wametibiwa hapa. Yule dada niliyokuja naye ni rafiki yangu, akaniambia, kwa sababu ni rafiki yangu muda mrefu, tumekutana huko hospitali. Kwa hiyo akanielekeza, bwana, hebu tupite njia hii tuone tunasaidiwaje. Sawa sawa. Nikamweka chini, nikamwambia bwana, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Jibu la yeye akaambia sawa, lakini wamejiinua watu wengi sana katika hili. Unaweza ukasema hapana usahihi, lakini hapana usahihi. Nikamwambia unachoongea ni sawa. Lakini mbona wengine wanaofanya wakapata hiyo tiba, mbona wananufaika nayo? Akaniambia mimi sijui bwana. Akaniacha hivyo. Mimi nikaona sasa, kwa sababu shida zangu yeye sio mtatuaji. Najitatua mwenyewe. Kwa hiyo acha nipambane. Nikamwambia yule dada, naomba nipambane nitafute hiyo hela ili niweze kukufuata ulipopita wewe. Basi mimi nimekuja hapa nimechukua dawa kabla sijazianza zile dawa. Na ndio maana nilichukua siku ya Jumapili nikazianza Jumatatu. Ina maana nimwambie tena Kwamba mimi nimeshachukua dawa pale ulipokuwa nakataa, nimeenda dawa hizi hapa. Kwa hiyo nataka nianze dawa. Kwa hiyo katika kuanza dawa, mimi masharti yangu ni haya. Sitashiriki tendo la ndoa kwa wakati huu. Nataka niangalie dawa zinanisaidiaje. Basi haiwezekani. Nani kasema hilo? Nikasema sio nani kasema hilo, nakwambia ndo masharti ya hii dawa. Ili upate majibu yanayokuwa sawa, unatakiwa ufate masharti haya. Napo pia yeye kanichukia. Kanichukia. Sasa upendo wangu mimi kwake utakuwa upi hapo babangu? Yeye ndo aliyenisababishia matatizo. Haya, nataka kupita njia ambayo inaweza ikanisaidia mimi hata na yeye mwenyewe. Anaona bado mimi napotea. Sasa naweza nikatengeneza hata upendo, kama wanasema upendo haununuliwi, upendo uko ndani ya moyo.
Ah, upendo uko ndani ya moyo.
Ndio.
Haununuliwi.
Haununuliwi. Yaani kama hata mtu angekuwa ananunua upendo, amekosa kabisa, yani angeenda akatafuta duka linalouza akaenda
Akaenda akanunua.
Akanunua. Lakini kila mmoja jinsi alivyoumbwa ana kiasi chake cha upendo. Tumetofautiana, sio kusema upendo wetu kwa kila kiumbe una balance. Mimi hicho nakataa kabisa.
Hicho unakataa Kwa nini unakataa?
Mmoja na kiasi chake cha upendo.
Kwa nini?
Si jinsi tunavyoishi kwenye jamii tunaona, hata kwenye familia zetu tunaona kwamba huyu yukoje, huyu yukoje. Na tayari tuna watoto. Hata watoto pia tunawaona kwamba ni mtoto yupi ambaye ana upendo zaidi au ni yupi ambaye ana upendo kiasi hivyo yani.
Okay. Mimi naamini kuna mambo siwezi nikakushauri, lakini kikubwa ningesema maneno mawili. Neno la kwanza ni vizuri ukatizama penye tatizo ukaona namna gani unapatatua, lakini kabla hujatizama, lakini lazima ujitizame kwa mimi hapa kuna tatizo, kama mimi ulitatue ili upambane na tatizo la mtu mwingine. Kwa mfano, ulishawahi kupika maharage na kuni?
Ndio.
Hivi ukitoa ule mti ukaweka mti mwingine, una uhakika ule unaweza uka hauto kutoa machozi ukipuliza moto? Kwa mfano, tunaweka kuni ili moto wake.
Ndio.
Sasa kama kuna kuni inatoa moshi mwingi, si unautoa ili uzime? Ukiweka kuni nyingine, una hakika ile kuni unaiweka haitokuwa na moshi, itawaka vizuri?
Inategemeana na mti. Kuna tumepika sana na kuni. Lakini kuna kuni zingine unaenda kutafuta asili yake ni moshi. Zina moshi sana.
Asili yake ni moshi.
Yaani zina moshi sana. Lakini
wakati unaenda kutafuta unajua kabisa naenda kutafuta.
Ndio. Kwa hiyo unaweza ukachanganya kuni zenye moshi na isiyokuwa na moshi.
Na isiyokuwa na moshi.
Lakini kama utakuwa tayari ile miti umeshaifahamu kwamba huu huwaga unasumbua sana kwenye macho ukiwasha. Haina haja ya kuuchukua.
Okay, una haja ya kuacha.